Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupae uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba, Simba mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talemu Abuza. Leo hii hapa nimewaletea somo kiboko na somo mjaraba ambao utasaidia wana wa Afrika, wale ambao wamezinguliwa kwa uchawi, urogi, kuvuka madawa, kutegwa na ajali, kupewa mikosi ambazo huzijopanga kwa mwili yako. Uchawi ambazo zimeletwa na binadamu tunazindoa sisi wenyewe kama binadamu, lakini bali mpango ya Mungu hatuwezi kuizuia sisi binadamu. Hili ambayo imewekewa katika njia ya uchawi tunaizuia kwa njia pia kutumia madawa. Leo hii hapa nimeonyesha mbegu na hii hapa ni tunda la mti wa datula. Baadhi ya watu wengi mnaijua, wengine wanauita tarumbeta ya shetani, wengine wanauita tarugwata, wengine wanauita pango la shetani. Kila baadhi ya watu kuna jinsi ambao mnauita huu mmea, na mimi hapa nauita kama datula. Kwa kizungu inauitwa stramonium. Huu mmea ni mmea hatari na ni miti hatari sana sana, na tena ipo na sumu hatari sana kwa binadamu. Inapo kama nawafunza, usijaribu kuitumia kama hauna jinsi ya kuitumia kwa njia ya utaalamu, inaweza kuletea madhara makubwa sana. Inafaa uitumie kwa njia ya utaalamu na njia ya utaratibu sana. Huu mmea na huu tunda utaitumia kivipi? Hii tunda kuna baadhi ya mbegu ambazo zinachomoka ndani. Hizi mbegu hapa tuko na mbegu nyeusi na kuna mbegu ya kijani, mbegu ya njano na kuna ya kijani. Hii ya njano ni mbegu ambayo hujakomaa. Utatumia huu mbegu mweusi na utatumia mzizi. Utatumia mzizi, utaianika kwa jua na utautwanga twanga. Kisha utwanga ukakuwa unga, utatwanga na mbegu pamoja na utatwanga na tunda lenyewe pia pamoja. Alafu utaitia kwenye moto na utauchoma upate unga wake, na utaitumia kwa kujichanja paji la uso, kujichanja mgongoni na kujichanja kwenye kifua mbele. Na utaitia chanja tatu na utatumia tunda ya ndulele kwa kujisugua, kwa kujitia kinga mwilini. Kama hauwezi kuitengeneza, tuko na zile ambazo shaandaliwa kwa ofisi zetu. Ukihitaji unaweza piga kwa hizo nambari za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza wasiliana na mimi kwa nambari zangu za WhatsApp. Upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa itakufikia. Kwa uwezo wa Mungu tunaomba mtasaidika. Na usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike, na usisahau kushare kwa watu wengine. Kama hii somo ambayo nimefunza leo ni somo mjaraba na ni somo ambayo itasaidia sisi wanadamu. Asanteni watazamaji wangu wa channel ya YouTube. Usisahau huyu ni Simba, tena Simba mfalme wa miti nchini Afrika.